Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nataka nionyeshe jinsi gani ya kupika viazi karai vitamu mno. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji husika. Msisahau kushow love kwa kulike video yangu na kusubscribe. Let's do it guys. Chukua viazi, vimenye, vikate, vioshe, weka kwenye sufuria, weka chumvi, weka maji kwa ajili ya kuchemsha viazi vyako mpaka viive kabisa. Na wakati subiri viazi viwe tayari, tutatengeneza masala. Chukua kibakuli, weka pilipili ya unga ya kuwasha pamoja na chumvi, na utachukua ndimu au ukwaju. Hakikisha pilipili yako inakolea ndimu au ukwaju, ndio utamu wenyewe huo. Lakini this process is an option. Kama wewe sio mpenzi wa pilipili, hii process utairuka, sio lazima. Kwa hiyo utatengeneza pilipili yako iwe imekolea ndimu au ukwaju na iwe na uzito huo. Then chukua unga wa dengu vijiko 3, utaweka kwenye bakuli kama unavyoona, pamoja na unga ngano kijiko 1 cha kulia chakula na chumvi kiasi pamoja na maji kwa ajili ya kutengeneza rojo ambalo sio zito sana na wala sio mwepesi. Watakiwa uwe na saizi ya kati kama hivyo utakavyokuja kuona ukiwa tayari. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako mpaka utengeneze hilo rojo linalotakiwa kama hivyo. Na baada hapo utacheki viazi, utaviepua, utamwaga maji, then utaweka katika bakuli kwa ajili ya kuvipaka masala. Kwa hiyo kama wewe sio mpenzi wa pilipili, hii process ya kupaka masala utairuka. Na kwa ambaye atapaka basi atapasua kiazi chake. Unaweza ukapasua kisifike chini then ukapaka kama hivyo, au ukapasua ukavigawanyisha kabisa, pia sio mbaya. Na pia ukakiunga kikarudi kama kawaida, yani kikaungika kama hivyo unavyoona. Basi utapaka masala yako, itaingia vizuri, then kirudishie, kiweke pembeni. Na baada hapo utabandika karai lako jikoni, utaweka mafuta, subiri yapate moto. Naanza na kukaanga viazi ambavyo havina, sijaweka pilipili. Kwa hiyo ndo hivyo ndo utakavyofanya. Kwa hiyo kama hauweki pilipili, vikiwa tayari tu kuchemshika, tengeneza rojo lako la dengu then vikaange, na hautakiwi kuviacha sana katika moto kwa sababu viazi vishaiva. Kinachotakiwa kuiva kuwa tayari ni hiyo layer ya juu tu. Na baada hapo utachukua viazi vyako ambavyo viko na masala, pilipili masala, utavikava na rojo hilo la dengu, na baada ya hapo utavikaanga navyo pia havitakiwi kukaa muda mrefu katika mafuta. Vikiwa tayari unavigeuza, then unavitoa kama hivyo unavyoona, na utaviweka katika sehemu ambayo vipate kujichuja mafuta kama unavyoona. Na baada ya hapo utaenjoy viazi vyako na pilipili yako ya ukwaju au pilipili yoyote au chatini yoyote. Kwa hiyo sina la ziada, huu ndio upishi wa viazi vya karai vitamu mno. Usisahau kulike video yangu na kusubscribe. Bye.